Nashukuru Mungu tumefika salama hapa kwenye kikao cha mechi. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumerudi salama kutoka ambapo tulikuwa, japo tumefika usiku, tulipata siku moja ya jana kulikava kidogo kwa sababu tulipotoka ni mbali sana, na siku ya leo kujaribu kuona jinsi miili ya wachezaji itakuwa, lakini tunashukuru Mungu tuko salama pia. Maandalizi kiujumla yako vizuri, naamini kwamba tulikuwa hatuna vitu vingi kwa hizi siku ambazo tumefika Dar es Salaam. Tujitahidi tuweza kukava kule ambapo tulikuwa na siku nyingi, tujitahidi kidogo kuweka vijana vizuri. Kwa wachezaji kiujumla wako salama, kasoro wachezaji watatu ambao wanaweza kuwa hawapo ama wawili, lakini tunasubiri ripoti ya mwisho ya dokta. Kwa wale ambao walipata majeruhi kwenye zile mechi, mmoja wapo amerejea, kwa wawili bado wameanza mazoezi kidogo kidogo. Kimaandalizi tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa nyumbani, lakini ni mchezo mmoja mgumu. Kujaribu kuangalia kwa sasa Dodoma Jiji jinsi ilivyo na jinsi ambavyo inakwenda, ina muendelezo mzuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na mara ya mwisho tulicheza kwao wakatufunga goli 1-0, lakini ile ilipita. Kwa sasa ni mechi nyingine ambayo inabaki jina, lakini mechi ni nyingine. Tunaamini kabisa itakuwa ni mchezo mgumu kwa maana jinsi ambavyo wao walimaliza mchezo ambao ulikwisha, walikuwa wako kwenye momentum nzuri, japokuwa waliweza kupoteza, lakini walikuwa vizuri sana. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo zote, wachezaji pamoja na staff, na kujua jinsi gani ambavyo tutumike. Jaribu kuangalia kwa sasa Dodoma inaenda ina improve vitu vingi sana, ina vitu vingi ambavyo vizuri, ina wachezaji ambao anytime wanaweza wakakuzuru. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hilo angalizo katika maeneo yote, kwa maana ya ulinzi pamoja na midfield pamoja na kuattack. Wakati hatuna mpira how to defending, wakati tuna mpira how to attack. Lakini tukiwa na uangalizo wa maana wa mpinzani ambao tunacheza, kwa maana tunamheshimu, tunajua kabisa atakuwa na plani ya jinsi gani ambavyo atatumika. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe salama kwa siku ya kesho ili tuweze kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini matokeo mazuri hayaji kama hatujajitoa, kwa maana staff pamoja na wachezaji, na kujua nini ambacho tufanye tukiwa nyumbani, kama jinsi ambavyo wenzetu wakiwa majumbani kwao wanaweza kupambana, wanaweza kupata point. Lakini ni mchezo mmoja mgumu sana ambao tunakwenda kucheza. Ukijaribu kuangalia kwa position, jinsi Dodoma alipo na sisi tulipo, ni mechi ngumu ngumu sana kucheza na mtu ambaye anakuwa yuko chini yako.
Asante mwalimu. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Maana haiwezi kuwa goli paka kuwa na mistake. Hata wenye ambao tunawafunga sio kwamba hawako vizuri kiulinzi, hapana, wako vizuri, lakini tunaweza tukapata nafasi. Pia hivyo hivyo sisi kwetu, nimetoka kusema hapa nyuma, tunacheza na timu ambayo iko vizuri, hasa watu wao wa mbele. For any time ukifanya mistake kwa timu zote, sio Dodoma tu, ukifanya mistake wanaweza kukuadhibu. Kwa ni makosa ambayo yanaweza kuwa ya individual yakatukosi kwenye timu, au inaweza kuwa ni makosa ya timu. Sasa ni sisi walimu kuangalia kama ni kosa la mchezaji la mwenyewe peke yake, jinsi gani tuweze kuongea naye. Lakini kama ni kosa la timu, ina maana hiyo sasa inabidi tu correct timu nzima, kwa maana tusiruhusu, na kama tunafunga basi tufunge zaidi ya haya. Naamini kabisa tutakwenda tuna improve siku hadi siku. Tunaweza tukalitoa tatizo hilo. Hatuwezi kulitoa bila kuona jinsi gani tunacheza na jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaattack. Hatuna wastani mbaya sana kwa maana tumeruhusu goli 5 au tumefunga goli 5. Sio nani sana, lakini jaribu kuangalia tunahitaji tulitoe hilo, jinsi gani tunafanya, tunakaa chini kwenye board pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo tuweze kudefend na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaattack more than vile ambavyo tunafanya. Kwa hiyo tunalijua kabisa hilo na lipo vichwani mwetu walimu pamoja na wachezaji
Swali la pili.
katika hilo, na tunawaahidi kuweza kufanya vizuri, lakini haipo kopi ya mechi kwa maana tulifanya ile ilikwisha au wao Dodoma walifanya ile ilikwisha. Naamini kabisa plani yenye walitumika nayo Dodoma sio ile plani ambayo walikuja nayo msimu uliokwisha. Naamini kabisa watakuja tofauti, na sisi tumekuwa na angalizo hilo. Hata kama tuko nyumbani, ukijaribu kuangalia saa hizi ligi jinsi ilivyo, popote unaweza ukapoteza. Unaweza ukapoteza wewe, unaweza ukapoteza nyumbani. Kwa hiyo tuna angalizo la kujua kabisa kopi ya mechi ya Dodoma ya mwisho ambayo sisi tulicheza kwao walitufunga 1-0. Na sisi sasa tunajua kabisa sasa tuko nyumbani jinsi gani tutumike. Cha kwanza ni kupata matokeo. Hakuna sababu yoyote, hakuna excuse yoyote, ni kupambana ili tuweze kupata matokeo. Lakini matokeo yanakujaje? Kwa kuwa na tahadhari ya kujua umheshimu opponent, ujue jinsi unacheza naye, ana plan gani, weakness na sehemu ambayo ni strong kwake, nini ambacho utumike nacho. Kwa hiyo hiyo yote tunajua na tunajua jinsi gani ambavyo tufanye. Hatuwezi kusema sasa hapa kwamba tutafanya hivi kwa sababu tuna rekodi hii, tunafanya hivi. Kwa mashabiki wao watuombee kama jinsi wanatuombea, watusupport kama jinsi wanatusupport. Tunawaahidi ushindi. Inatokea kulingana na somehow inaweza kuwa performance, inaweza kuwa mechi, inaweza kuwa mtu anaumwa labda.
Ni sehemu ambayo hata sisi kwetu ina kama walimu inatupa maswali. Kwa hiyo maswali yao tunabidi tuya collect. Sasa tutaya collect vipi? Kwa maana anaweza kuwa mmoja goalkeeper yule yule au anaweza kuwa goalkeeper mwingine. Lakini ukijaribu kuangalia kwa hao magolikipa wote hawana wastani mbaya sana, japokuwa wanaweza kuwa wamekosea au hapa wamepatia. Akikosea goalkeeper sio kwamba amekosea peke yake, tumekosea timu nzima. Kwa maana paka mpira ulimfikia kipa, ina maana kuna makosa ambayo tuliyafanya as a team. Kwa hiyo tunajaribu kucorrect eneo lote, yani zoni zote kuanzia nyuma, defensive midfield pamoja na kuattack. Na tunaamini kabisa litakwenda kuisha hilo tatizo.
Swali la mwisho.
Siwezi kusema sana confidence kwa maana ya ligi ya sasa. Haiwezi sema kuwa utakuwa una confidence kwa sababu mtu katoka kupoteza. Tena hiyo ni mechi ngumu sana ukicheza na mtu mwenye ametoka kufanya vibaya. Kwa hiyo hakuna timu inakubali kufungwa mara mbili mara tatu. Itakuja kabisa na hard work, determination ya kujua kwamba isipoteze. Na ikiwa inacheza away, nani ya kwanza watataka wapate point, kama watakosa point tatu basi wapate point moja. Kwa sisi tuna tahadhari na tunajua kabisa Dodoma jinsi wanacheza, wametoka kupoteza. Hiyo ni chachu kwao ya kuja kwamba watawekeza nguvu zote wa kujua kwamba tusifungwe mara tatu zaidi au tusifungwe mara mbili zaidi. Ni mechi moja ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza na tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunatakiwa tutumike. Kati ya mechi ambazo tutacheza nyumbani ngumu, hii ni mechi ngumu.
Asante mwalimu.